Na Afritrack ni kampuni ambayo inatoa solutions za Internet of Things. Sasa ni nini ni Internet of Things? Tunajua internet ni nini, lakini mwanzo tulikuwa hatujui internet ni nini. Internet ilichofanya kuunganisha watu wote, sisi tunaweza tukawasiliana, tunaweza tukatumiana message, ile ndo kilicholeta impact internet. Internet of Things inaenda mbele na kuanza kuconnect kila kitu. Gari yako inaongea na wewe, sio kwamba itaanza kukusalimia, lakini inakwambia hapa nilipo mafuta yangu yameisha, leo asubuhi nataka kuondoka, kwanza pitia Shell. Unataka kurudi nyumbani, kabla hujarudi nyumbani unajua bana, huko tenki yangu ya maji itakuwa haina maji, kwa hiyo niweze nikafanya nini na vitu kama hivyo. So Internet of Things inaunganisha vitu vyote katika ile network ya internet ili uweze ukapata taarifa na ukaitumia kuweza kufanya hatua zilizokuwa zinaeleweka. Sasa hiyo ni Internet of Things na hicho ndo Afritrack inafanya. Tuko hapa kwa ajili ya kazi gani? As Afritrack tumeanza kuanzia mwaka 2006. Tulipoanza tumepata shida nyingi na changamoto nyingi, lakini pia tumekua na pia tumejijenga. Katika kujijenga tumefikisha product ambazo tunaweza tukazisambaza not only Tanzania nzima lakini hata Afrika nzima. Sasa hivi tuna operate Ivory Coast, Malawi, Zambia ikiwemo na miji mingine ya Tanzania. Kuja hapa ni kwamba pale tulipochukua hatua ya kusema sasa tunataka hii Afritrack tuweze tukaisambaza ikue Tanzania kote, wateja wetu wapate huduma zaidi na watu wengine kama makampuni mengine pia wapate huduma iliyokuwa iko fasaha. Katika kufanya hivyo tukachagua mfumo unaitwa franchising. Kwa vile mnajua vitu kama Pizza Hut na KFC, ile ni kampuni ambayo ni brand ya sehemu nyingine, lakini inakuwa operated na watu wengine, ila standards zinakuwa ni zile zile. Kwa hiyo ukienda KFC ya hapa au ukienda KFC ya Dar es Salaam utapata service ile ile. Ni sawa sawa na Afritrack kufranchise na Benson. Kwa nini Benson? Katika kutafuta franchise ni lazima umtafute franchisee ambaye ni yuko anaelewana na wewe katika ile lugha mnayoongea. Na sisi lugha tunayoongea tunataka kutoa solution kwa wateja wetu ambazo ziko fasaha, lakini pia ni solution ambazo zinamjali mteja, ambayo ni customer satisfaction. Hiyo tukaikuta ipo ndani ya Benson na watu wao wote, kwamba wao wanajali wateja, wanajali kutoa huduma, na pili ni jina kubwa lililokuwa liko Arusha ambalo linatambulika na watu wengi. So hapa tukawa tumefika kuja kuanza franchising, na hii ndio franchising yetu imeanza sasa hivi. So artificial intelligence haina tofauti na Internet of Things. Internet of Things ni backbone ya kuunganisha. Artificial intelligence ni complement ya technology ambayo inasaidia kutumia information tofauti tofauti na kutoa taarifa fulani. Kwa mfano, tuna solution moja ambayo inaangalia dereva aliyokuwa amechoka. So hiyo ni very simple example ya artificial intelligence. Ya artificial intelligence itaniangalia uso wangu na ina capture kwamba Ashraf akiwa ameamka, Ashraf akiwa yuko macho, ni asubuhi, uso wake uko hivi, macho yake yamefunguka kwa size hiyo, anaendesha gari. Na kuendesha gari manake naiona kama hii kamera hivi. Muda ambapo nitaanza kugeuka huku naendesha gari, ile kamera ya artificial intelligence inanisoma, inagundua kwamba macho yangu yamegeuka, na kwa vile system ya Afritrack imesema ukigeuza macho yako zaidi ya dakika 5 nje ya unapoendekea, hiyo ni tatizo kwa sababu unaweza ukagonga. So pale inamletea alert. Cha pili, watu wengi wanaendesha magari asubuhi mapema alfajiri, lile jua linakuwa linakuchoma. Linapokuchoma unaanza kufifia macho kwa sababu huoni, na kidogo kidogo unaweza kaanza kuchoka. Artificial intelligence inaongeza sasa uwezo wa kukuangalia na kusema huyu dereva sasa amechoka. Inakujulisha wewe uamke ili kabla ajali haijatokezea. Inawajulisha ofisini waweze kukupigia simu wakwambie paki, kaka usiendelee, utaweza kwenda kwenye. So hiyo ni very simple example. Lakini artificial intelligence ni pia inaweza ikasema wewe kila Jumapili ndo mafuta yako yanaisha, which means jiandae kuwa na hela every week Jumapili utajaza mafuta. So hizo ni simple examples za artificial intelligence. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna track Tanzania kote. Tuna wateja ambao katika mikoa ya Arusha hapa, tuna wateja wako Mbeya, tuna wateja wako Iringa, tuna wateja wako Zanzibar, tuna wateja wako Dodoma, wako Mtwara. Siwezi nikasema kwamba tumeweza kufikia population nzima, lakini tuna track assets nyingi sana Tanzania, na pia tuna track makampuni ambayo wako nje ya Tanzania. Kwa mfano Ivory Coast, kwa mfano Zambia, kwa mfano Malawi. Sasa katika kupunguza ajali, nini kinachopunguzisha ajali? Kwanza ni jinsi dereva anavyoendesha magari. Ukiweza kumtrain dereva kuendesha gari vizuri, Maajali zitapungua, lakini utamtrain vipi? Kila mmoja anamwambia dereva, wewe hujui kuendesha gari, test gari hapa mpaka pale kilomita 10, kilomita 20. Hiyo sio barabara ya kwenda Kongo, kwa sababu kule anaenda kilomita 1000 na zaidi. Huwezi ukasema kwa vile hapa aliendesha vizuri na kule anaendesha vizuri. So Afritrack wameingiza kitu kinaitwa machine learning ndani ya system yao. Kuna kapanel kadogo kwenye magari. Kale kapanel kanachomwambia dereva, sasa hivi umepiga brake kwa nguvu, haitakiwi ufanye hivyo. Inavyomweleza vile, dereva katika akili yake anajua nikifanya hivi nimefanya violation, hapa nimefanya harsh acceleration. Taratibu ye mwenyewe anaanza kujirekebisha, kwa sababu binadamu sisi tunajifunza kwa kuona. So sisi tunachotazamia kwenda mbele ni kwamba mimi ambition yangu niweze nikasimama nikasema leo tumepunguza ajali kwa factor fulani, au hakuna ajali kwa sababu madereva hawawezi kuendesha magari, wanafanya violation barabarani. Nadhani hatujafika, lakini tunaelekea, kwa sababu polisi pia wanatusaidia. Zile stop zinazokuwepo zina regulate, na jinsi hii intelligence itavyokuja, siku itafika itaanza kwenda kwenye system yao na kuanza kuflag, ndo artificial intelligence. Huyu dereva, hii gari kila mara inafanya kitu kama hichi, tuitafute, tuangalie nini tunachoweza tukapunguza. Mwanzo tulipoanza, tuseme kama system ya mafuta, tulipoanza kumonitor mafuta, watu wengi wakasema hii ni kitu haiwezekani, kwa sababu wengi wamejaribu, imewaletea matatizo, imekuwa ni ngumu. Na kumonitor mafuta ni kazi. Kuna level ya mafuta yalivyo, gari inavyokunywa, umetoa wapi yale mafuta, dereva anavyoendesha. Sisi tulichofanya, tumeweza kutumia artificial intelligence, machine learning kuconnect na kutoa efficiency ya 98%. Mwaka 2016 tulikuwa tunauza labda sensa za mafuta 100. Leo kila wiki tuna order za watu wanataka kufunga sensa za mafuta. Equally, tulipoanzisha artificial intelligence hiyo ya kumonitor dereva ambayo imeanza mwaka jana, kwanza kulikuwa hakuna order, akafunga mtu mmoja, baada ya hapo watu wakaona faida yake. So nachoweza nikasema sio rate ya adoption, lakini watu wanapoona wakaona benefit yake, then the net effect inakuja kutokezea baadaye.
Sisi kama mnavyotujua tuna supply CCTV cameras. Sisi tumejiunga na Afritrack kama franchisee wa Afritrack. Tumewaletea suluhisho la kutrack magari na kusaidia usalama barabarani kwa ajili ya waendesha magari, waendesha pikipiki pamoja na watu wa mahoteli kwa ajili ya kutrack generator zao. Tumejiunga na Afritrack. Kwa hiyo tumesogeza huduma karibu zaidi badala ya watu kwenda kuifata Dar es Salaam. Kwenye pikipiki mfano anakuja mteja anataka kutrack pikipiki yake ajue kwamba pikipiki yangu iko wapi sasa hivi au kama imeibiwa. Kuna kifaa tunakifunga ambacho ni tracker, kifaa kidogo tu tunakifunga kwenye pikipiki. Na kingine tunacho tunaongezea kama unataka kujua petroli yako imetumikaje kwenye pikipiki. Tunakufunga alafu tunakupa kwenye simu yako, tunakufundisha. Wewe ukitaka kujua sasa hivi pikipiki yangu iko sehemu fulani, unabonyeza tu kwenye app yako ya simu, unaangalia kwamba pikipiki yangu iko sehemu fulani, imepita sehemu fulani, iko sehemu fulani, hata kama ikiibiwa. Na mtu akijaribu kuchomoa kile kidude, kile tracker, unajua kabisa kwamba kuna mtu, simu yako inapata alert. Unajua kwamba kuna mtu amegusa pikipiki yangu. Kwa hiyo inakujulisha wewe, unaweza ukachukua hatua haraka kwa ajili ya inaenda kwenye bajaji, magari, vitu vingi sana.
Je, gharama zake zikoje?
Gharama zake ni za kawaida kabisa. Gharama zake ni za Kitanzania. Mtu yoyote anaweza kuzimudu kabisa. Kwa sisi watu wengi wanakuja wanatafuta solution. Sisi tunawapa watu solution. Watu wengi wanakuja kwetu wanatuambia nimeibiwa kitu fulani, mnaweza kutrack kwa sababu sisi ni kampuni ya security. Mnaweza kutrack kitu fulani, nimeibiwa kitu fulani. Tukawaza kwa nini tusiweze kutrack vitu vyetu. Internet of Things. Kitu chochote ulichokuwa nacho tunaweza kukitrack. Ni katika ile security, safety, kwamba mtu anakuja analalamika, bwana, mimi nimeibiwa pikipiki yangu au nimenunua pikipiki yangu kwa ajili ya biashara lakini sipati faida. Huyu mtu anafanyaje? Kwa hiyo tukaona tulete suluhisho. Alafu pia kwa ajili ya ulinzi barabarani, usalama barabarani, tukaona tu introduce kitu kama hicho. Tunaenda na wakati, wakati wa teknolojia tunasema. Kwa hiyo na sisi lazima tuende na wakati.
Hii programu ambayo imeanzishwa na kampuni ya Benson ina manufaa makubwa sana kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Hususan katika swala la tahadhari na kinga ya moto. Kwa maana ya kwamba tumeona pale kwamba kutakuwa na uwezekano wa kufunga ving'amuzi vya moto kwenye majengo, na kama kutakuwa na ufungaji wa ving'amuzi vya moto kwenye majengo, maana yake kwamba moto utakuwa umeng'amuliwa kabla haujawa na madhara makubwa. Kwa maana ya kwamba moto utazimwa haraka zaidi kabla haujawa na madhara makubwa. Lakini pia tumeona kwamba kuna swala la kupima joto, kama joto limeongezeka au limepungua. Kuna baadhi ya mioto ambayo inaweza ikasababishwa na kuongezeka kwa joto. Kwa hiyo kama joto itakuwa limeng'amuliwa kabla halijawa kubwa, maana yake uwezekano wa kusababisha moto uweze kutokea utakuwa haupo tena. Lakini pia kuna kifaa hichi ambacho wameleta cha kuzimia moto ambacho kinatumia teknolojia ya ILOS, ambayo ni kwamba teknolojia hii pia nayo itatusaidia katika kupunguza majanga ya moto. Kwa mfano, badala ya mtu ana gari ndogo kubeba mtungi mkubwa wa moto, wa kuzimia moto, sasa hivi ana uwezekano wa kubeba hii kifaa ambacho ni kidogo, anaweza akaweka hata kwenye begi, anaweza akaweka hata mfukoni na ikaweza kufanya kazi kuzima moto. Lakini pia kifaa hakina sumu na ni kifaa ambacho ni kizuri na kimesha kuwa approved na ISO, na Jeshi la Zimamoto pia limeweza kuapprove hii kifaa kinafanya kazi. Kwa hiyo hii program ina manufaa makubwa sana kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa sababu itaweza kupunguza kutokea kwa moto ambao mioto mingine ambayo sio ya lazima.
Kazi yangu kubwa mimi ni kuelimisha umma kuhusiana na sheria za usalama barabarani. Tunaelimisha umma ili Tanzania siku moja ajali iwe sifuri. Yaani tukiamka siku tukikusanya taarifa za Tanzania nzima tunaambiwa ajali ni sifuri, hakuna. Tunaposema ajali hakuna, maana yake tunakuza uchumi wa nchi, kwa sababu pale ajali inapotokea watu wanatumia muda mwingi sana kushughulikia madhara yatokanayo na ajali. Sasa kupitia AfriTracking nayo inaenda kutibu, ni dawa nyingine tena ya kuendelea kutibu ajali, kwa sababu tutaweza kuwaona kwa mbali kabisa madereva ambao wanavunja sheria, ambao wanaendesha ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunawakumbusha sasa watu wajiunge na mfumo huu. Ni mzuri sana kufuatilia mwenendo wa gari, ni mzuri sana kufuatilia mwenendo wa dereva, lakini vile vile ni mzuri sana katika kukumbusha wewe mwenyewe kwamba kwa sasa hivi mahali nilipo na ninavyoendesha chombo changu hiki cha moto, je, nifanye nini? Pale unapoelekea kukosea tu, basi huu mfumo unakukumbusha kwamba sasa hivi unasinzia, hebu amka. Kwa hiyo ukiamka tu speaker itakutolea sauti pale, utainuka, utasema ah, kumbe nilikuwa nasinzia. Unaamka, unaendelea kuendesha chombo chako cha moto, unaepusha ajali. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao tunawakumbusha wakazi wote wa jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla kuzingatia na kuufunga kwenye mifumo mbalimbali. Ndio maana wanasema wanatrack kila kitu. Kwa hiyo kila kitu unachoona kinahitajika kutrack ni vyema kwa kutrack ili ukumbushwe sasa usiweze kuleta madhara. Lakini kama jeshi la polisi sasa huu mfumo unatusaidia nini? Unatusaidia kwenye kudhibiti wizi wa magari, kwa sababu wewe uliyefunga mfumo huu gari lako litatoa taarifa kwamba mimi sasa nimeibiwa naelekea sehemu fulani. Kwa hiyo walioko mbele kule nao watapewa taarifa, watadhibiti. Lakini vile vile unatupunguzia uhalifu mwingine, hata wizi wa ndani ya vyombo vya moto wenyewe. Wapo watu wanafika wanasaga kioo kile, wanabomoa kile kioo, wanaiba vitu vilivyokuwa vimeviweka ndani, laptops, simu na kadhalika. Kupitia mifumo hii tutawakamata, lakini vile vile wataonekana kiurahisi. Na ndio maana hata wezi nao wakifika naangalia, je, hili gari limefungwa vile vifaa vya mawasiliano? Akiona limefungwa na yeye anaondoka na ishia zake. Hasa kupitia Benson Company sisi tunafaidika sana, kwa sababu kama mnavyojua ofisi za kampuni ya Benson ziko kwenye barabara yetu hii ya Sokoine. Sisi pale uhalifu mwingi sana ukitokea, msaada wetu mkubwa ni kampuni ya Benson. Kwa hiyo tunaingia pale tunasema kuna 1 2 3, tunaomba utusaidie kama tunaweza tukapata ABC. Kwa hiyo anaingia kwenye system, anatuangalizia barabara nzima yote ile, kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, tunawamonitor watu, tunaanza kuwafuatilia, tunawakamata. Kwa hiyo tulikuwa tunapata msaada mkubwa sana. Kwa hiyo sasa kwa brand hii ambayo wameileta sasa ya AfriTracking, tuna uhakika itaongeza wigo, utakuwa ni mpana kuhakikisha kwamba Arusha inakuwa salama, lakini Tanzania kwa ujumla.
Naitwa Omari Kiure, natoka kampuni ya ujenzi, naitwa Kiure Engineering, na ni faraja kwetu kusikia kwamba kuna program kama hizi ambazo zinatumika kwa ajili ya kudhibiti ubora na kudhibiti matumizi kwenye ujenzi. Sisi kama kampuni za ujenzi mara nyingi tumekuwa tukipata shida kubwa sana kwenye wizi, especially wizi wa mafuta na wizi wa muda kwenye site zetu za ujenzi. Kwa hiyo solution kama hizi zinatupa nafasi ya kuweza kuangalia upya matumizi ya mafuta na matumizi ya muda kwenye vifaa vya ujenzi vinavyokuwa site.
Mi naitwa Emmanuel Kafui, ni afisa mahusiano wa wateja wa kati na wadogo kutoka makao makuu ya CRDB Dar es Salaam.
Na tumekuja hapa kushirikiana na wenzetu wa Benson Security. Kama ambavyo mnajua, taasisi za fedha kazi yetu kama benki ya CRDB ni kusaidia kuchochea uchumi na kutoa mikopo kwa ajili ya wajasiriamali ili waweze kuendesha shughuli zao mbalimbali. Na katika mkoa wetu wa Arusha tunafanya mikopo ya vifaa vya utalii, hasa magari ya utalii kwa wateja wetu. Na katika huduma hii tunashirikiana na Benson Security katika kuhakikisha kwamba tunatoa hiyo mikopo, lakini pia tuna track yale magari tunayoyatoa, na hii inasaidia mabenki kutoa mikopo hii katika masharti nafuu bila kuomba ziada ya dhamana, kwa sababu tunaweza kuliona gari linapoenda na mteja anaweka tu gari kama dhamana, na sisi kama benki au kama taasisi ya fedha tunaweza kuliangalia gari wakati wote, na kwa hiyo kuhakikisha kwamba mikopo yetu inalipwa vizuri na tunawasaidia kuchochea uchumi katika eneo letu la kanda ya kaskazini. Asante sana.